Tahadhari kuhusiana na mvua, upepo mkali zimekuwa zikitolewa maeneo mbalimbali duniani. Hata hapa kwetu Tanzania pia ni taarifa ambazo tumekuwa tukizisikia katika kipindi hiki. Mbali na kuzisikia, pia kuna baadhi ya watu wameonja machungu ya athari za mvua, nikimaanisha mafuriko. Kama utashuhudia kule Rufiji, Mbeya udongo kuporomoka, Katavi barabara kuvunjika na maeneo mengine njia kuto kupitika kabisa. Sasa leo nataka nikuletee ripoti kutoka huko duniani. Mvua kubwa iliyoambatana na radi imenyesha katika Umoja wa Falme za Kiarabu siku ya Jumanne na ikasababisha mvua kubwa zaidi kuwahi kurekodiwa nchini humo ndani ya saa kadhaa. Video za kushtua zimeonyesha barabara za lami katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai, ukiwa ndio uwanja wa ndege wa pili kwa heka heka na shughuli nyingi zaidi za usafiri duniani, ikionekana umefurika maji. Ndege kubwa zilizoonekana kama maboti yaliyokuwa yakipita kwenye uwanja huo wa ndege, huku maji yakionekana kusogezwa na mawimbi makubwa katika kina kirefu cha maji. Shirika la habari la serikali la WAM liliita mvua hizo tukio la kihistoria la hali ya hewa, ambapo lilipita matukio yote ya mvua yaliyorekodiwa tangu kuanza kwa ukusanyaji wa taarifa mwaka 1949. Na hii ni kabla ya ugunduzi wa mafuta yasiyosafirishwa katika taifa hili lenye utajiri wa nishati. Usumbufu wa shughuli za uwanja wa ndege uliendelea hadi kufikia mapema hii leo. Kutokana na mafuriko, mashirika mengi ya ndege kuahirisha safari zake, ikiwa ni pamoja na shirika la ndege la Emirates, wakiripoti kuchelewa kwa safari za ndege. Shirika la ndege la Fly Dubai pia lilisitisha safari zote za ndege kufikia saa 4 asubuhi kwa saa za huko mapema hii leo. Katika uwanja wa kimataifa wa Dubai, maji yalionekana kutuama katika barabara za teksi wakati ndege zikitua. Shughuli za uwanja wa ndege ziliishia kukwamisha waliotua usiku wa kuamkia leo, na abiria walishindwa kufika vituo husika kutokana na maji ya mafuriko yaliyofunika barabara zinazozunguka. Polisi na wafanyakazi wa dharura waliendesha magari yao polepole katika mitaa iliyofurika ya Dubai. Radi ilimulika Jumanne angani mara kwa mara ikigusa ncha ya Burj Khalifa, jengo refu zaidi duniani. Metro ya jiji isiyo na dereva iliona usumbufu na vituo vilivyojaa mafuriko pia. Shule zote zilizopo Dubai zimeripotiwa kufungwa kabla ya dhoruba hii, na wafanyakazi wa serikali waliambiwa wafanye kazi wakiwa majumbani mwao. Mvua kubwa na mafuriko sio jambo la kawaida katika nchi za Falme za Kiarabu, lakini hutokea mara kwa mara wakati wa miezi ya baridi. Barabara nyingi na maeneo mengi ya jiji hilo hayana mifereji ya maji kutokana na ukosefu wa mvua za mara kwa mara, kitendo kilichosababisha mafuriko.